Kutokea nizaliwe mpaka kufikia umri wangu wa kupigia kura na mara tatu napigia Aldina. Lakini kwa saa hii nimeshangaa sana. Huu umati wote ambao mnaoona hapa wote hawana uwezo wa kupigia kura Aldina. Wamehamishwa bila kujifahamu na hakuna mtu ambaye anajifahamu kwamba ashagurishwa, ambao leo ni tatizo kubwa ambalo linaweza sababisha yule kiongozi ambao tunamtaka akakosa kupata.
Lakini nashangaa sasa hii watu wamebebwa wote wamepelekwa Narcol. Na mwenye amefanya hivyo hatujamjua ni nani na kwa madhumuni gani na ametuweka upande gani. Kwa hivyo sisi tulikuwa twawaomba kwa hisani yao watu wa IEBC wakuje hapa, wakuje watuangalie. Yule mwenye atapatikana hayuko kwa huu mtaa aregeshwe kwa wakati ambao unafaa.
Kama wiki 3 hivi ambazo zimeisha ndo kulikuwa na hiyo shida ya kuwa watu wamehamishwa, mtu akiangaliwa anaambiwa. Hata wangu wenyewe mimi niko na wanachama wangu wengi wananiambia kuwa mbona mimi naangaliliwa naambiwa kura yangu iko Narcol, wengine iko Nuru, na mtu hiyo miaka yote anajua anapigia kura Swale Hali. Mkaaji yoyote mahali unapokaa pale ndio unapozoea kupigia kura. Ukiambiwa uende mahali kwengine ni kama umetatizwa. Kwa hivyo tunaomba pale pale mahali kwenye miaka yote mtu anapigia kura, apigie hapo hapo.
Ni kwa nini sisi watu wa Aldina tutolewe hapa tupelekwe Narcol? Watu 4800 tukapige kura Narcol, hawana kituo wao. Na kama hii ni njama ya mtu, mimi namwambia ya kwamba kama hawamtaki Karisa, sawa, awamu hii sisi tunamhitaji. Kama hawataki sisi tunamtaka.
Haiwezekani kituo ambacho kina kura zaidi ya 5,000 lakini makosa ya watu wa IT inafanyika Jomvu tu peke yake. Tunataka kuambia wewe ambaye uliitwa sijui uliandikwa kwa hiyo kazi ya IT, unawatongea hawa wenzako. Hatutakubali kuchezewa huo mchezo ambao mnafikiria. Mtu wa IT atahamisha vipi watu wa kutoka Jomvu, Aldina na awatransfer awapeleke Narcol bila mtu mwenyewe kutaka? Usituletee hiyo story. Na tunakuambia Chebukati, tunakujua we ni mchapakazi. Lakini mimi nakuambia maofisa wako ambao wanataka kuleta mchezo hatutakubali. Sisi hatutakubali. Watakuharibia kazi kwa sababu sisi hatutakubali kuangalia watu wakiumia zaidi ya miaka mingine 5 na makosa si yao, makosa yanasababishwa na maofisa wazembe.